Lakini ile mbio sisi hupeleka Kasongo hawezani na sisi.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Watu wote waje washike Biblia hii, na nataka niseme nikiwa nimeshikilia hii Biblia, hamna siku mimi Sifuna kama katibu mkuu wa chama, hakuna siku baba Raila Amolo Odinga alisema ataunga mkono William Ruto.
My Lord, I wonder.
Leo ni kuzurura, leo ni kuzunguka. Spice FM tumetoka huko na Sifuna wakafanya through pass, tukajikuta Radio Maisha.
You would find Mzee explaining even the person you thought is the most useless. He would take his time to talk to him and explain to him. That's how people's respect is earned.
Simbo, Simbo, Simbo.
Tulikuwa tumezoea kuchukua moto kutoka kwa transformer direct. Sasa hii tumewekwa kwa power bank.
Siaka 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 kidogo kidogo, sasa tumeamua tunaenda sasa Citizen na Gen Z badi.
When Raila died, broad-based died. So if there is anyone I owe an apology, Alionya, it's probably people in broad-based. Because hao ndio mimi nilijua when Baba has gone, they have gone.
Majamaa, mimi ni Bulanda pale Citizen TV mambo inachacha. So iko hivi, kuna debate ya mayoungings wenye wako two term na mayoungings wenye wako nini wako one term. Mjamaa inachacha.
Mimi wasingi.
Wewe, wewe, wewe.
Mimi nikapatia
No, don't project parties on me.
Sasa
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Hapo hakuna chills. Watu wanapeana kitu iko. Ni Bulanda. Nafika mahali mpaka inakuwa personal. Ni Bulanda.
Nataka nikumbushe Gen Z Badi. Unajua nilimuona na t-shirt ya warembo na Matiang'i, ndio maana nasema ako Jubilee. Na ako Jubilee ni ile tu atakubali kwa sababu pia anataka kumfurahisha Sifuna, lakini Sifuna atajua ni nani ambaye ako kwenye ligi yake.
I am partyless, I'm not leaderless.
Na atashtuka sana.
Can't believe it. Mnatoa wapi nguvu ya kutumia? Kututumia sisi? Sababu mkitumia Sifuna message, sisi ndio Sifuna. Munatoa wapi nguvu ya kutumia sisi Sifuna message ya nyanya avoidable circumstances? Nyanya avoidable circumstances.
Ni waonye wa Kenya. Hii language ambaye nimeanza kusikia hii, wanasema ati Sifuna lazima aende kwa debe. Ati kama si Sifuna, nimesikia mwingine akisema hapa ati kama siko kwa debe ati tuachane mapema.
Hello.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Mtu anadhani Sifuna na need show ya radio ndio aongeleshe wa Kenya. Ni hamjui tukitoka Sifuna akitokelezea tu hapo tao tu hivyo watu wana rally tu hapo. Inakuwa tu a whole kishow tu hapo anaongelesha wasi. Hata hatujaanza marali zetu za county to county mmeshaanza kuingisha uoga. Na tumefanya tu turally I think tu ni 1 month. Unaona venye already mnaturanki. Anakonda unaenda home.
We have more radio stations than political parties in Kenya. Ukinifukuza kwa moja nitatokelezea ingine.
Na sisi ndio Sifuna na sisi ndio kusikiliza. Radio. Leo acha kwanza, leo nimeshinda nikiwatch radio. Has it ever happened in this world? Yani uko kwa radio una watch. Yes, wenye wanashindwa ni where beautiful. Yes. Siaka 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 leo ni nani ndio next? Gen Z bado ukimaliza utuambie nani anaenda wapi next. Sifuna, amazing job. Thank.
Tulikuwa tumezoea kuchukua moto kutoka kwa transformer direct. Sasa hii tumewekwa kwa power bank. So lazima tuseme it's a proper step down for me.
Power. The power. We want power and we must stay with power.
So unaona one problem na maGen Z is that their numbers, or rather their measure, is only felt on the social media platforms. So you feel like, oh, wako wengi, like you can't even predict which tribe they come from, like they have a movement, they have this agenda, they want to do this.
But the problem is, on the ground they are not felt. Even if you see these by-elections ambazo zimepita, you can't feel the young people like they were part of that decision. Because when you don't have a party as a young people, so you don't know how many you are. You don't know even if you all reason together ama inakuanga tu mchezo ya social media.
Yes, I am very partyless. Let me start, say it on national television. I am partyless. I am not leaderless.
Lakini aya.
I have a leader, but I don't have a party.
Who is the
Alionya, do not project your things on me.
Who is your leader?
Who is a leader?
Who is my leader? At the moment, mimi ndio Sifuna.
So when you don't have a party, you don't know how many you are. At the end of the day, because our politics are so local, mukiretreat kwa your villages to the polling stations, you don't have any other option but kuingia tu hiyo chama ambayo yuko kwa your region. Na hapo ndo the movement itakuwa imemezwa.
Who is my leader? At the moment, mimi ndio Sifuna.
Good.
Kwa sababu amemruka Matiang'i.
Mimi sio chama ya Sifuna.
Na naomba Matiang'i uangalie wasichana ambao uko na wao, wengi wao tabia zao tu kama hizi. Kesho kutakuwa na unajua another vibe on another vibe on TikTok.
Nakuja nakupa nafasi.
Bado hata kesho ni mimi nikikuwa freedom fighter utamuona atasema mimi sisi ndio alio.
Siku hizi watu wanakutana nao wanakuuliza wewe ni one term ama ni two term?
Hivyo.
Siku hizi unaulizwaga hapa Kenya, wewe ni one term ama wewe ni two term?
Ni salamu.
Mimi naambia mimi siko katika hizo timu mbili. Hawanielewi. Huwa sijui kwa nini watu wewe Mwakideu wewe ni one term ama wewe ni two term. Siko.
Hauko katika timu yote, timu
Siko katika hizo timu za one term na two term mimi.
Okay.
Siko.
Basi unajua tena ni rahisi, sio lazima ati tuseme one term ama two term. Je, uko upande wa serikali ama uko upande wa upinzani?
Si ndio hiyo one term na two term?
Ndio, maana yake unaogopa kusema one term na two term. Maybe uko katika Upo kokote.
Sipo. Sipo kwa serikali, sipo kwa upinzani.
Senator, kwani wewe ni polisi bana? Mbona unapeleka governor wa Samburu mbio bana?
Acha nikuelezee.
Shida ni nini?
Unajua, si niliwaambia kwamba kuna wakati ambapo magavana wamekataa kuja kuwajibika mbele ya kamati zetu. Na huyu wa Samburu ni mmoja wa wale ambao wamekataa wito wa kuja kwa Senate mara kadhaa.
Okay.
Tumeenda mpaka kile kiwango cha kumtoza faini. Uliza kama ni rahisi wewe kutuma Subaru mbili ziende mpaka Homa Bay zimtoe Albert Ojwang kwao. Unataka kuniambia gavana mzima wa Samburu ama huyu wa Nairobi hamjui mahali yuko?
I know of a very beautiful lady who went to Mama Rachel Hospital in Eldoret na akaambiwa shashe shisho shu haifanyi. Ikabidi aingie mfukoni. Yeye ameenda na kadi yake pale akaambiwa hiyo haifanyi. Hospitali yenye imekuwa named jina ya our first lady, our current first lady. Na SHA haifanyi nini? Haifanyi in Eldoret. Hiyo ni Uasin Gishu County penye president anatoka. Na shasha shicho shu haifanyi. Na we bado unaimba two term. Imba.
Hello.
Keep singing.
Mombali nanga.
Game over.
Sipo kwa serikali, sipo kwa upinzani. Upinzani mgani?
Basi nafaa tukupeleke Tanzania kule.
Upinzani mgani? Upinzani mgani? Maana upinzani umetamalaki kweli. Kina Sifuna wako upinzani, kina Maraga wako upinzani, akina sijui Gachagua wanasema United Opposition. Upinzani mgani? Sasa mpaka niulize tu upinzani mgani?
Kivovote vile. Je, katika upinzani basi tutoke katika serikali. Je, katika upinzani? Uko katika upinzani wa kina Sifuna, uko katika upinzani wa United Opposition, ama uko katika upinzani maana Maraga namuona peke yake peke yake. Upinzani wa Maraga ama uko katika upinzani gani? Ni hao watatu tu.
By the way guys, leo asubuhi nimesikiza Edwin Sifuna kule Space FM asubuhi. And there's something Sifuna said that got me. Like it got into my mind, it's still stuck on my mind. Na nikaona it's good that I share with you guys because he said, and he was addressing wale vijana wanasema kama Sifuna hatakuwa kwa ballot na pull out of the one term movement. And he said it is not only about Sifuna, it is about a collective responsibility to take back our country. Yes, amesema it is not all about Sifuna, and that is something about a good leader.
Nimesikia mwingine akisema hapa ati kama siko kwa debe ati tuachane mapema. This thing is not about Sifuna bwana. Tunajaribu kukomboa nchi. Mkileta haya maneno mtasambaratisha hii opportunity ambayo tuko naye kuweka historia kwamba iwapo tutakuwa na serikali ambayo haitusikizi sisi wa Kenya, tutawafurusha twende nyumbani.
Somebody who does not see himself as a king. I mean, a leader who is a servant of the people. You know, he said what? It is about all of us. It is not about him. I think by that statement, I mean our unity. The unity of all patriots in this country who want to take back our country is paramount. Also, I think he also meant that the young people have to go for these positions. Yes, you have to vie as members of parliament, you have to vie as women representatives, you have to vie as senators, you have to vie as governors, you have to take up those spaces.
Please.
Kwenye ligi yake.
I am partyless. I'm not leaderless.
Natashtuka sana.
I am partyless.
Unajua mimi naongea.
Alionya, please, it's about Sitakuprojectia vitu.
Si mimi naongea. Sitakupatia Rashid.
Niingizie Wewe.
Mimi wakiongea mimi wasingi. Mimi ni
We conman, uchaguzi imekaribia. No, you're thinking to yourself venye utaboroka Oburu kwa Ruto. We know what you did during 2022 elections. We know your type, we know your type. Ati mimi ndio nilikuwa najua Raila zaidi. Shame on you.
Hata nani pia yuko katika upinzani, anaitwa nani huyu? Wajackoyah. Amesema pia anataka kuwania.
Wajackoyah pia.
Anataka kuwania urais pia amesema.
Sasa upinzani pale vile kuna the broad, yani the choice is yours.
Wajipange kwanza. Wajipange kwanza tuje kuongea hapa.
Kwa mpigo tena zaidi.
Tutaongea kabla hawajajipanga vizuri.
Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka.
Najua watu watajam na hii story but mimi nitachagua Riggy G.
Riggy G. Haya.
Juu Kalonzo hajaituonyesha ako wapi. Riggy G ni mtu yeye anasema niko hapa.
Sawa. Riggy G, Matiang'i.
Matiang'i. Matiang'i. Very sober leadership. Watu wanasema stories za River Yala. But hiyo basi tuta blame watu kutoka time ya Moi.
Sasa wewe fikiria. Tumemwalika amekataa. Tumemfine, tumetuma polisi wamshike, wanasema hapatikani. Alafu saa ile tuko kwenye kikao cha bunge. Kwanza mimi naingia bunge saa 8:30. Amesha ambia waandishi wa habari wamesimama pale kwenye entrance ya Senate ati wamngojee wachukue picha wamng'arishie kipindi. Ati aonyeshe yeye ni shujaa sana, anasikia hawa maseneta wanamtafuta, ati sasa anataka aonyeshe yuko hapa kwenye Senate na hakuna kitu wameniuliza. Unaona?
Nyinyi watu wa ODM tunawaonea 18. You know, Paul Mwangi said it the other day na kila mtu akaichukulia for granted. Unaona, Raila always had two options. Right? The getaway na wenye hii pande nyingine yuko kwa serikali. Now, these two function, Millie the bad guy ameanza kusema they made a mistake and they would like Sifuna back. Tunawaambia no. No. Sifuna is no longer wa ODM. Is a property of the National Youth Movement. Sisi kama mayouthman, sisi kama wanakatiba wa Kenya, he is our property.
You know the president must be respected. Respect the president. Watu hawaheshimu president. Hamheshimu president. Hamheshimu rais. No, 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 no.
Goodbye.
Yoko zura dusezeye pe ngwiki.
Goodbye.
Yaani mnabungwa